Ndugu watazamaji wetu, kama wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibuni katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Utakuwa na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas.
Chakula ni muhimu sana katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu, lakini kama tunavyojua katika faida na hasara, leo hii tumewaandalia hasara au madhara ambayo huwa yanajitokeza pindi ambapo mtu anakula kwa wingi sana chakula. Mtu anapokula sana chakula kwa wingi, huwa kuna madhara gani ambayo huwa yanajitokeza? Naomba tufuatiliane pamoja tuweze kutambua madhara ambayo huwa yanatokea baada ya mtu kufanya hivyo. Kuathirika kwa mfumo wa moyo ama matatizo ya moyo. Kula sana hasa vyakula vyenye mafuta, chumvi na sukari huwa vinaleta athari kubwa sana katika mfumo mzima wa moyo, na hii inaweza ikapelekea kwa magonjwa mbalimbali kama shinikizo la damu na hata pia kupata viharusi. Kwa hiyo ni hatari kubwa mno. Athari nyingine, kula sana kupita kiasi kunaweza kukaleta shida kubwa sana katika mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hii hali inaweza ikampelekea mtu kuweza kupata matatizo mbalimbali. Hii itafanya mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi kwa asilimia kubwa mno, na katika hali hii inaweza ikapelekea mtu kuweza kupata shida za kutapika, shida zingine za kujaa gesi, pia kuhara. Kwa hiyo ni hatari kubwa mno, hivyo mtu anatakiwa kubalansi mlo wake, kula kwa kawaida. Athari nyingine ambayo inaweza ikajitokeza pindi ambapo mtu itatokea anakula sana kupita kiasi ni kupatwa kwa kidonda cha tumbo. Hii daima hutokea pindi ambapo mtu anakula vyakula vile vyenye asili ya asidi ama vyakula vile vyenye asili ya chumvi chumvi. Kwa hiyo kula sana kwa vyakula hivi vinaweza vikaleta tatizo hili la kidonda cha tumbo. Kuongezeka kwa uzito kupitiliza. Kama tunavyotambua, vyakula vina nutrient nyingi sana, hivyo mtu anapokuwa anatumia muda wake mwingi kula mara kwa mara inaweza ikamletea shida ya mwili, kuongezeka kwa mwili, kupatwa kwa vinyama, uzembe. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni athari kubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, kwani inaweza ikamfanya mtu kuwa mchovu, kujihisi mvivu mara kwa mara. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana, hivyo kila mtu inamfaa kufuata sheria ama kanuni muhimu ambazo zitamsaidia kuweza kulinda afya yake ya mwili. Kula kupitiliza kunaweza kukasababisha athari ya mtu kujihisi mchovu, japo kwamba mtu anapokula atajihisi ameshiba, lakini athari nyingine ambayo itajitokeza ni kubadili chakula kuwa nishati. Kula kwa kiasi na kuzingatia lishe bora ni muhimu ili kuweza kuyaepuka madhara haya. Asanteni kwa kuwa pamoja nami na shukuruni.